Watu, unajua watu wakiangalia wanasema, so, nyinyi hamuoni? Wacha tu, yani kuna ngoja tu kutoke hapo muujiza. Lakini sasa hiyo ya kuzama ilifanya jamaa akafanya nini? Jamaa akarudi chini kidogo. Kwa hivyo tunafaa tuelewe kwamba tayari pia katika madai ama kujifuna haikui mzuri. Utapataje maneno ya Roho Mtakatifu ama utapataje Roho Mtakatifu? Ama Roho Mtakatifu atakuwaje katika maisha yako? Utaonaje hata wewe ukitembea unaona mimi? Bwana Yesu asifiwe. Unafaa ujue kwamba jambo la kwanza ukuwe mtu wa kujitenga na kukaa mahali kwa ajili ya kuomba Mungu wako. Sisi hatutaki kuomba. Hatutaki kuomba. Tunafaa tuwe watu wa kuomba, kujijenga mahali, kukaa, kusema hapa ndio nitakaa, sitaenda kulilia ule, sitaenda kulilia ule. Hata pastor kabla asikie hili jambo nikuwe nimeng'ang'ana nalo, si ndivyo? Nimekwambia ikishashindikana ni utatafuta baba wa kiroho, si ndio? Sema hey baba, hili jambo nimejaribu sana, lakini naona nisaidie. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jijenge mahali. Mungu anataka wewe peke yako ukae mahali. Wewe unafunga mahali unasema wacha nikae hapa niulize Mungu wangu ni nini inaendelea kwa maisha yangu. Uliwahi? Uliwahi? Kazi yako kurarua maukali. Shughuli zingine ni baadaye. Kulaumu watu na kuchukia watu. Kiingia mahali kama hapo, yule mwenye unakwasika kukuhusu, huyo hata hana haja na wewe. Lakini anapenda kuona wewe ukididimia. Kitabu cha Kutoka 24. Kitabu cha Kutoka 24:12. Mungu anahitaji wewe. Mungu anahitaji wewe. Na inatakana ujifahamu Mungu anakuhitaji wewe, si ndio? Sasa usiona stima hakuna. Labda kuna mtu anangoja kwamba asikie mlio ya keyboard ndio aingie kanisa. Na nashukuru sana kwa sababu Mungu ameniletea mgeni, ameniletea watu wengine. Kwa hivyo inafaa kwamba Mungu ameiandaa ibada yake vile anajua, si ndio? Kwa hivyo anayengoja mlio, unapata tumepoteza vitu mingi sana. Shetani anataka ahakikishe kwa hii kidogo umepoteza vingi. Anasemaje? Anasemaje? Soma hiyo Biblia kuhusu mambo ya Musa. Mungu anataka tu wewe. Hataki mtu mwingine, anataka wewe. Ehe.
Kutoka
24. Kwani hatukuwa pamoja hapa?
24:12.
Naweza kuwa tunahubiria wale wenye walifunga ibada zamani. Hey.
24, Kutoka 24:12 inasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
njoo huku juu kwangu mlimani,
njoo huku kwangu mlimani,
uwe huku nami nitakupa mbao za mawe na ile ya sheria na hiyo amri niliyoandika ili uwafundishe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anahitaji nani? Musa peke yake. Hajamwambia kuja na wana wa Israeli, kuja na watu wote. Mungu anamwambia nataka wewe peke yako. Nataka wewe peke yako. Nataka kuongelesha. Kuna mambo mengine Mungu hataki mwingine asikie.
Anataka wewe na yeye. Mwanangu, nataka ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ndio maana nilijifunza Yesu amerudi kutambua hili jambo. Wakati anafika mwisho, hana haja ya kujikamba kwa washirika ama wanafunzi. Anarudi kufanya nini? Kujitenga na kuuliza baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunafaa tuwe watu wa kujitenga na kulilia. Kuna mambo mengine unakuwa silent. Kwa sababu gani? Hautaki kelele. Unataka Mungu na wewe, si ndio? Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu alimwambia Musa, kuja, njoo. Tena akamwambia huku sio chini, huku juu. Kuonyesha atazame kule na Mungu akaribie, waanze kucommunicate. Sasa wewe ukianza kuambia mtu, mimi vile unaniona hivi, niko tu na njaa, niko tu na njaa. Kwa tumbo kuna mtu akiangalia hata vile unaongea tu inamaanisha umeshiba. Sasa ni kama mtu akuelewi. Chenye unaongea mtu akuelewi unaongea nini. Lakini unafanya nini? Unajieleza. Kuna vitu vingine tunajieleza lakini mtu hajui. Umenitumia please call me lakini mimi naona uko na credit. Sasa mwanadamu yeye ni mwanadamu tu na anafikiria kama mwanadamu, hakuna vile. Pastor anaweza tuma please call me. Kwani unajua pastor sana kosa. Pastor anaweza kosa. Unaona? Hapana, hapana. Kwa hivyo sasa kuna uwezekano hivyo ukae chini nashindwa ukuje kanisa, kumbe umekwasika kwa sababu uliona please call me ya pastor. Pastor alikuwa anafaa kupigie simu. Kwa hivyo kuna mambo mengine inafaa. Wakati mwingine tunaambiwa hata wachungaji hatuna wa kulilia, tunakaa silent, tunanyamaza. Vitu zingine tunapigana manual. Tunaombanga tu Mungu atusaidie aibu isipatikane. Lakini watumishi wa Mungu wanapitia mambo mengi. Kwa hivyo Roho wa Mungu anakusaidia kukuelekeza ili tatizo kwamba alifai liende kwa huyu na ule. Hili tatizo linafaa liende kwa Mungu. Inafaa liende kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo linafaa liende kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko sawa?
Yes.
Unasikia hiyo? Kwa hivyo Musa alipewa amri akiwa peke yake na ikawa wamekubaliana na Mungu, kwa sababu Roho Mtakatifu Mungu hakutaka aliye ndani mwake aende chini. Maana alimwambia nitazame mimi. Aliona huyu jamaa alikuwa anafika mwisho, lakini Mungu akasema nataka unitazame mimi. Kuna kitu nataka tusungumuze na wewe. Ndio maana anamwambia hebu nipatie mbao hii. Inaonekana hata ile mbao yenyewe Mungu ndio ameiandaa. Hivyo jamaa akiangalia anapeana, alafu anafanya nini? Ambiwa haya, fanya hivi, ni. Enda ukawafundishe. Enda ukawapatie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu jambo la tatu, jambo la pili. Jambo la pili ni kwamba uwe mtu wa kujifunza kuomba katika lugha ili mwingine asifanye nini? Asikusikie unaongea nini. Na uwezekano mimi bwana sielewi lugha yako. Hata kama si ya roho. Kuna uwezekano mimi sielewi lugha yako na wewe hauelewi lugha yangu. Kwa hivyo tunapoomba kila mmoja anafaa aombe kwa lugha yake. Hakuna haja. Kuna watu nao ni wajabu. Unapoomba yeye ako pale kufungua masikio kusikia. Kumbe anasikia maajabu. Unaona? Wewe unafikiria unaomba, mkuwe kimakini sana wakati mnaomba. Wengine Wanaomba wakisikiza chenye unatamu. Nasikia wamekaa mahali wanasema, he, he, kweli mimi siwezi pitia hali kama hizo na niendelee kuomba. Baba, ile ninakutazamia wewe, lakini huyu bwana yangu mbadilishe. Badilishe. Alafu sasa anasema, eh? Sasa unasikia hata maneno yeye nini anaongea alafu anarudi anasikiza. Sema, kumbe huko hakukaliki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko hakukaliki. Lakini ni vizuri uelewe watu kama hao wapo kanisani. Usifikirie wote wameokoka, wengine hawajaokoka. Hata ukiona tuliwawekelea mikono tukawatamkia wokovu, bado uko kwa process. Uko kwa process ndio unakuja. Kwa hivyo yeye ako tu na hali ambayo halikuwa anasikiza. Kwa hivyo jifunze sana kuomba katika lugha ambayo mwingine hatasikia. Mnasikia? Kama wewe ni Kikuyu na mimi ni Mluya, ongea na Kikuyu yako. Kama wewe ni Mluya lakini tuko na kabila, ongea na Bukusu ya kwako. Mimi niongee na ya kwangu, si ndio? Kwa hivyo kuna maneno nikianza kuingia yangu kiundani niongee na ninajua hautasikia. Pia nikia tu akisema sijui na bongo. Sasa na bongo ni nini? Kwa hiyo hata ukienda uanze kusema najua nilisikia tu pastor akisema na bongo. Na bongo ni nini? In fact wenye unauliza hata wajui na bongo ni nini. Kwa hivyo hiyo topic imefunga. Bwana Yesu asifiwe. Nisema wakati mwingine utajitolea tu sasa kama ni za roho, si ndio? Wakati mwingine tunaomba Mungu, ndio maana hata wengine wanaendanga wanajifunza. Wanalipa pesa zao wanajifunza kwa nini? Lakini kama umejaliwa Mungu amekupa Roho Mtakatifu atakuelekeza jinsi ya kuomba katika lugha. Kwa hiyo umesimama, rapa, pa, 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 pa. Alafu sasa huyu anasema, unajua ukienda uambie yule wa rafiki yako, nisikia pastor alikuwa anaita papa papa papa. Unaona? Sasa unaona hakuna lingine lenye utasema. Tutakuwa na nguvu, tujifunze kitu kama hiyo Mr. Wanjala. Tuombe maombi ambayo ni ya wewe na nani? Na Mungu. Anakusikia. Kwa hivyo kanisa yetu tumeiweka kwa lugha ya taifa ya Kiswahili ndio. Lakini ikifika upande wa kuomba, jijue mwenyewe chenye unaomba, si ndio? Hata unaona hata huyu nani, huyu, tuseme ameanguka chini, kuna siri zinataka zitokeze, si ndio? Sasa hapo unasikia watu wameshika vizuri, nataka kusikiliza anasemaje. Kukawa. Unaona? Naye unajua niliwaambia siku moja shetani ni mjanja. Na hata wakoroka pale anasema maneno ya ajabu. Na labda iliwahi enda mahali nikaona mwenye anaongeleshwa, kuku yangu alichukua makaratasi ya vitabu zangu ya mtihani akaroka. Alafu sasa anauliza alipeleka wapi? Iko kwa mtoni. Kwani alafu sasa unajua huyo shosho yake yako. Sasa niambie hiyo boma vile itakalika. Umeharibu. Kwa hiyo kuna vitu zingine hata yule shosho anafaa anasema, bula bula, anaruka kelele mingi, alafu pastor ndiye anadili na mambo ingine. Unaona? Sasa wakarudi wakasema, alafu wakamuuliza, na wewe unaitwa nani? Akasema mimi naitwa Lilian. Unajua sasa Lilian ndio shosho yake. Aya, Lilian. Alafu wakasema, mtu anakuja akasema, Lilian ni shosho yake. Naona umevunja. Alafu wewe kwa sababu ya kukosa control wewe unasema Lilian tunakukemea. Unakemea mshirika wako ako hapo, kwanza ndiye anatoa sadaka mingi. Kwa hiyo vitu zingine zinafaa tuangalie ni nini tunafanya. Unaona? Ilileta shida, shida kubwa sana. Na usipochunga Shetani mjanja anaweza wakoroka. Anaweza fanya nani Manu aanze kusema anaye waroka ni Manuel. Na unajua labda umekuja mgeni hatukujui. Ni vizuri bwana utakuwa tuambia mjina mapema. Jambo kama hilo lisifanyike useme walinikemea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jifunze kufanya nini? Kuongea na lugha yako wakati wa maombi. Na kama ni lugha ya kiroho, jifunze kufanya nini? Kuomba nayo. Mungu afanye nini? Ni yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Yes.
Kwa hivyo kiomba kwa lugha mambo yatakuwa mzuri. Angalia nani anaitwaje? Nani? Yohana. Ufunuo Yohana mlango wa kwanza mstari wa 10. Unaona? Ilikuwa tu yeye na Mungu. Kwa sababu wakati Biblia inasema kwamba kwanza walikamata yeye wakatoboa macho akawa ni kipofu. Sasa hakuna mwingine mwenye anaona. Alafu wakamchukua wakamweka karibu na kisima. Na ikawa ako tu kula juu atafanyaje, na ufunuo unaanza. Hata yeye mwenyewe ndiye alikuwa anarudi kusema sasa hii itafanyika lini? Anaambiwa tu okay sawa, dalili yake ni oh, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kwa hivyo angetoka huko aseme ameambiwa, ingekuwa mtu anisomea hiyo. Ufunuo Yohana, tuko kanisa kweli?
Yes.
Ufunuo Yohana 1:10. Sawa sawa. Acha nisome. Yangu inasema hivi. Yangu inasema hivi. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kubwa kama ya tarumbeta nyuma yangu ikisema, andika kwenye kitabu haya yote unayoyaona, kisha ukipeleleke kwa makanisa saba, yani Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Unaona, hii ilikuwa siri ya huyu jamaa. Alikuwa anaomba na alikuwa anaomba kwa lugha yake, lakini nyuma yake akasikia nini? Akasikia sauti. Akafanya nini? Akasikia sauti. Sauti, alisikia sauti. Kwa hiyo hii sauti aliyesikia, uliwahi ona bwana wewe unaona mapepo? Fulani, fulani, fulani. Fulani. Alafu sasa mtu anamwambia, ako wapi? Unaona? Wewe ndio unaona. Unajua sisi hatuko na mapepo. Wewe ndio unaona. Unaona? Naonanga wazimu. Mtu anaona nani? Unaonanga anaona. Yaani anaongea ni kama ni watu 20. Ni kama unaona? Alafu wewe ukiangalia unaona tu yeye. Sasa hiki ni kitu kilifanyika katika kiroho. Nani? Yohana ndio anaomba. Yohana huyo huyo ameanza kusikia sauti ikiwa inanguruma. Kwa hivyo akiangalia hivi aliona hiyo sauti iko na Mungu ndani. Unaona? Akiwa ndani ya roho. Hiyo ni lugha. Amekoroka lugha. Oh, anakoroka, anakoroka. Wakati mwingine unaweza jipata unakoroka ki Nigeria na wewe si Nigeria. Yaani Mungu amekutuma kwa lugha nyingine angalau mpatane na yeye. Hawa najua huyo mwenye hiyo lugha yuko hapa. Unaona? Sasa mnaongea. Akasikia sauti nyuma yake. Kuangalia hivi. Akaambiwa Ninakuandikia hii na upelekee makani. Unaona? Sasa wewe unapewanga gani? Kuna vitu zingine unajua hata mchawi anaweza koroka lugha ya wewe unafuatilia, kama wewe ni mtu wa roho unafuatilia, unaona hey, anatubu, hey, aliroka akaroka mpaka akaroka mchungaji. Unaona? Sasa imekuja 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 ndio. Kwa hivyo nikiambia kanisa kumbe mko hapa na mchawi, imevunja kanisa. Kwa sababu wenye alikuwa anaongea lugha, wengine hawajui ni lugha anaongea nini. Vitu zingine unanyamazia, unasema asante Mungu kwa sababu ya kumweka wazi na umemfungua kwa huru. Kisha maneno. Unaona hiyo? Kwa hivyo jifunze, wakati nawaambia nikirudia, mambo mengi yamefanya hivyo. Wakati tu naomba mimi nikuje karibu nikusikize. Unaanza kusema, Mungu, nimevumilia ya kutosha, fungua tu bwana mwingine, fungua tu bwana mwingine. Alafu sasa unaona unafungua bwana mwingine, eh? Unafungua bwana mwingine. Mimi wewe ndio unaomba peke yako private, si ndio? Alafu mimi nakuja hapo. Eh? Hata maneno ingine ya ile yenye wacha nikwambie ni tukae na watu ambao tunajielewa. Ile maneno ya kwanza kusema, "Hey, ongea, hey." Hata mtu mwingine ajui hata mambo ya roho amekuja aenda tu pale ongea ili uongee akusikie. Alafu aende aseme, "Hey, hey." Huko ni kubaya. Watu kama hao. Kanisa lote hainanga watu wa wokovu. Ndio maana kazi ya mchungaji, mimi kazi ya mchungaji ni kudili na kila mmoja mzuri na mbaya. Mbaya aache ubaya wake aingie kwa uzuri. Na inachukuanga muda. Naweza endelea na huyu jamaa na huyu jamaa, kumbe Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kwa hivyo inafaa tujue kwamba lugha, yani nimekalia hapo mahali nikijua ni vizuri tuelewe. Hebu nisaidie simu mtu nini saa ndio nione. Nijue kwamba ni nini tunafanya, si ndio? Ni nini tunafanya. Katika ulimwengu wa roho usikubali mtu asikie yale ambayo unaomba. Na wakati ni watu wanaanza kukemea, wakikwambia kemea, kemea. Na kama hajakwambia kemea, weka wimbo. Yaani ipige kelele ndio tumalizane na mambo ingine yenye wewe hautaki kusikia, haitakani usikie. Si ndio? Wengine wamewekwa ini masikio kama wicha. Nataka kusikiliza, yaani akaapa lakini anasikiliza ya ule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jifunze kutumia lugha yako ambayo unajua kama hujajaliwa ya kiroho, tumia lugha yako yenye mtu atafanya nini? Hatasikia. Unasikia karani? Tumia lugha yako ya Kikamba kwa sababu ya kuelewesha huyu ajue ni nini unaomba. Lakini kama sio hivyo, mtu anaweza toka na ajenda yako. Kumbe alikuwa, Mungu, niko tuna roho ya kwenda kazi, nafanya leo, nafukuzwa. Alafu mtu amesikia. Sema, Kwa hivyo sasa kazi imepatikana mahali, wamesema mtu akipatikana. Alafu sasa naye huyo mtu akapigia Yvonne. Unaweza kuwa na mtu uniletee? Na ameona mama nani ana kazi. Sasa, nilikuwa naye lakini huyo si hata wa kufanya kazi, huyo atakusumbua, hata nikipata nitakwambia. Unaona kazi imepita. Kwa sababu aliona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana alirudi kufanya nini? Kusikiliza mwenyewe hii sauti. Akasikiliza mwenyewe hiyo sauti. Hiyo sauti ilikuwa asikie mwenyewe. Na akamwambia, nakuandikia, chukua, peleka kwa makanisa. Hiyo full stop. Mambo ingine oh.
Biblia isemi kwamba kuna mwenye alisikia hiyo sauti akasema alikuwa anasema nini? Si ndio? Acha niwaambie, siku moja kuna mama akujangi kanisa. Alikuwa na mfurukano kwao, kwa ndoa. Sasa huyo mama alikuwa anaanguka na mapepo na nini na nini. Sasa bwana yake akasikia, kwa sababu hakuanga karibu. Akasema nataka tu niende. Akakuja akaniambia nataka tu niende nikuje kanisa. Hata hiyo ndio ilifanya anashiriki. Pastor, uende tu shike mke wangu aanguke chini aanze kuongea, mimi nitakuja karibu nisikie anaongeaje. Kutoka hiyo siku sikugusa huyo mama tena. Na ningesonga, nilikuwa naona nikisonga karibu na huyo mama, huyo nani, huyo mtu anasonga karibu, anataka kusikiliza. Hiyo ndio, na alikuwa anafuruga bibi yake. Unaona? Alikuwa anafuruga bibi yake. Sasa anatumia jina la pastor kufuruga bibi yake. Hiyo mchezo sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jifunze sana, nimesema mnisaidie nini nisikose. At least inakuwa mzuri sana. Wow, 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 wow. Hallelujah. Pole, acha nimalizie hapa. Jambo la tatu, karibu sana mtumishi. Mchukue kiti mweke pale kwa ajili ya huyo mtumishi tafadhali. Namba tatu, tunza furaha iliyo ndani yako. Tunza furaha iliyo ndani yako. Tunza furaha iliyo ndani mwako. Acha hiyo ikae tu hapa, ni maridadi. Lete mchungaji akalie pale. Tunza furaha iliyo ndani mwako. Kwanza hii furaha, mtu anasema furaha inakuja kama wewe unaita, na ukikataa furaha hautaiona tena, si ndio? Ukikataa furaha hautaiona tena. Nimalizie na hiyo, tutakuja kumaliza baadaye. Isaya 12:3. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Asante sana, asante. 12:3. 12:3. 12:3. Biblia yangu inasema kwa furaha mtachota maji kutoka katika visima vya wokovu. Hiyo ni furaha. Wasio na furaha usipatikane ati unachota maji, ni ngumu. 12:3. Furaha. Hebu angalia, ambia mwenzako umefuraha. Wewe unakaanga na furaha kweli? Mtu amepanga tu, yani hata hajachokozwa lakini habari. Unashangaa huyu mtu anaanza kuseeka mapema, sura ameweka amekunjana. Wewe anza kufanya hivyo utazeeka mbele ya mama. Furaha mwenyewe unajipatia mwenyewe, si ndio? So wakati mwingine unaweza weka hata muziki unacheza, unacheza, mtu anaona na wewe unacheza. Juzi nilikuwa nimeweka kwa TikTok. Nacheza, unacheza, unafurahia, si ndio? Hata kama maganda ingekuja kukaa kunini hapa inatoka bila formula. Unacheza. Unaona? Mtu akisema, ai, anacheza cheza kama cheza furaha jipe mwenyewe, si ndio? Mtu hata kuja, wanadamu wenzako wanataka wakupe huzuni. Wanafurahia sana wakiona unahuzunika. Unaona? Lakini mimi nataka nikwambie, jipe furaha mwenyewe. Roho wa Mungu anafurahia wakati anaona wewe unakaa na furaha. Na furaha, si ndivyo? Fanya tu hata kama mtu amekuchokoza, tafuta tu njia ya kujipata, at least unarudi kwa furaha. Umesikia hiyo? Tuko pamoja?
Yes.
Ndugu yangu, mimi nikupatie furaha. Hata bibi yako uko na bibi? Oh. Taomba kuja.
Haya, uko na furaha unajipa mwenyewe.
Mwenyewe.
Tuachane na hiyo, najua ni ile tu nilikuwa tuko mchezo, lakini siko serious na tumemaliza. Wewe. Kwa furaha jipe mwenyewe.
Mwenyewe.
Roho wa Mungu anataka aone umefurahia. Ukiona mahali penye unahuzunika, nimekwambia tafuta mahali pa kukaa peke yako silent, jilete mwenyewe. Si ndio? Jilete mwenyewe. Nasikia Wanjala? Raha sitakupa mimi raha. Mimi. Ati mke wako akupe raha, atakupa raha ndio. Lakini acha nikwambie, atatoka tu huko akasema, "Bwana tukuli." Alafu hauna pesa. Akwambia kuna uwezekano raha itapotea. Shwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itapotea. Shetani anatafuta kufanya nini? Kuharibu furaha. Otherwise, hayo ni mambo ya rohoni na ninataka Roho wa Mungu aendelee kumeremeta ndani mwetu. Umesikia? Roho wa Mungu aendelee kukua ndani mwetu na atakuwa mahali ambapo kuna joto. Yaani mtu anafurahia, anakaa katika nafasi mzuri. Tumeambiwa soma neno, fanya nini? Unaona? Sasa uchukue hiyo kitabu ya Isaya 12:3. Furaha ikuji tu hivyo. Hiyo ndio nimekuacha nayo. Nasema walio na furaha walienda wakachota maji. Sasa kama huna furaha kuna ni kuonyesha walio na furaha walifanikiwa bila kufurukana, si ndio? Alienda kuchukua Isaya inakuwa 55. Anasema kwamba njoo, nunueni, chukueni hata kama hamna fedha. Anaongea kwa wale ambao wako na furaha. Aongei kwa wale ambao wamehuzunika. Wale ambao hawana furaha wakienda mahali penye watu hawafaulu, nao wanafaulu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame. Poleni sana sababu ya kuenda sana, lakini tunashukuru. Tunashukuru leo vyombo hatuna, lakini ikikuja tutaendelea, lakini tusiweke matumaini kwa stima, si ndio? Nashukuru sana watoto wangu wanatengenezanga ibada inakuwa mzuri sana. Kwa hivyo nataka tuende mbele za Mungu, tuambie Mungu katika mambo ya roho. Tuambie Mungu atusaidie katika roho. Roho yetu ikue juu. Tusikae na vikwazo, tusikae tumechanganyikiwa, tusikae tumenini. Tuambie tu Mungu kwamba mimi najipenda. Unajiombea mwenyewe, unaambia Mungu, Mungu, mimi ninajipenda na ninajifahamu. Na ninaomba tu tafadhali Roho aliye ndani mwangu aendelee kumeremeta bila kuzuiliwa na mtu yoyote katika jina la Yesu. Nataka uende mbele za Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema ni asante kwa ajili ya neno hili ambalo Bwana umenipa, neno hili ambalo Baba Mungu wa Israeli umesema nifundishe watu wako kuhusu Roho Mtakatifu. Na Mungu wa Israeli, mfalme wa amani, Roho Mtakatifu nasema kwamba anapokaa ndani mwetu, mfalme wa amani, anafurahia Bwana kuona Yesu tunaendelea, tunasonga mbele katika jina la Yesu. Natangaza mfalme wa amani, kila mmoja aenda mbele za Mungu, ambia Mungu ya kwamba ninatamani nikae, nijielewe, nijue kwamba tayari ndani mwangu kuna kitu umeweka, na hii kitu wengi wanatafuta waiangamize, wanaitafuta waimalize, wanaitafuta waichokore. Yaani umekaa kwa amani, lakini wanatafuta wakuweke katika hali ya huzuni. Lakini Biblia inasema ya kwamba imemaliza, ikasema ya kwamba waliokaa katika furaha ni lazima wapate ya kwao, lazima wafanikiwe, lazima waone mazuri, watoe matunda katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa neno hili ambalo mfalme umenena nasi. Wewe ni Mungu, umenena nasi. Wengi wanatamani kutuudhi, wanatamani kutuchafua, lakini Yesu nasema kwamba walio na furaha lazima Bwana wachote maji katika jina la Yesu. Walio na furaha wataona watoto wao wakiendelea Bwana kufurahi, wataona Bwana kazi zao zikiendelea kudumishwa Katika jina la Yesu wataendelea kuomoka katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wetu, ninakushukuru, nasema ni asante Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Umesema Bwana, hakuna haja hata ya mwingine kusikiliza yale ambayo Bwana tunakuomba, lakini Bwana tunapokaa Bwana, tunapotangaza Bwana, tunajua tunasema na wewe umesema katika kitabu cha Kutoka ukaongea kwamba unatamani mtu mmoja ambaye atakuja kutane na wewe ili Bwana mabwana useme na yeye. Akaambia Musa, njoo utazame juu, ambaye ninataka usonge karibu. Kuna kitu nataka nikupatie, kuna kitu ambacho nataka nikupee katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, najua Bwana siku ya leo Baba yetu unasema Baba, unaenda kutenda, unaenda kutawala, unaenda kuinuliwa kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu, asante Mfalme, asante Jehova, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Mungu wetu, asante Bwana. Wacha tushukuru Baba katika jina la Yesu. Asante kwa sababu umenena nasi. Kweli tulikuwa tumedidimia, tulikuwa tumesonga chini katika kiroho, lakini Bwana tumepokea haya yote, ukijua Bwana Yesu, Roho aliye ndani mwetu anaendelea kung'aa. Na Bwana mabwana, tunapoendelea katika ibada hii, Roho huyo anaendelea kung'aa. Natangaza akaweze kung'aa, tukamuone Yesu aking'aa katika mioyo zetu, katika maisha yetu, na katuelekeze na katende maajabu katika jina la Yesu. Tunapoendelea katika ibada, uwe pamoja nasi kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Yesu makofi. Kwa hivyo nitawaomba tu wale waimbaji wakuje wa nini, naona programa hajaingia, lakini tunashukuru kwa hilo. Najua ibada inaendeshwa na Mungu mwenyewe. Nasema Yesu ndio chanzo cha kanisa. Yesu ndio kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo naomba waimbaji mkuje mkaweze kutupatia nyimbo hapa ili tuweze kuendelea mbele. Wako wapi waimbaji? Yes, wakuje watupatie nyimbo ili tuweze kufanya nini? Kuendelea mbele katika jina la Yesu. Waimbaji wako wapi? Waimbaji hawaonekani? Oh, sawa, wakuje. Veronica, kujeni, kujeni tafadhali, haraka haraka tu. Tusikae kama tumepotea. Kanisa hili limekaa na watu wakomavu. Yes. Nani kuja? Najua mitambo kama hakuna, inawezekana uite waimbaji uchoke. Sawa sawa. Mchungaji, tupatie ni wimbo tafadhali, kama watu wangu wamenini. Jua sasa. Mchungaji, tafadhali naomba tu kwa sababu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu atukuzwe.
Amen.
Naomba tusonge hapa mbele ili tuimbe kwa pamoja. Unajua wakati ambapo unaegemea kule kando, shetani huwa anatembea anafanya sarakasi. Akikupata kule nyuma atapita na wewe. So ni vizuri nakaribia karibu na madhabahu ili Mungu.